Viz TV.
Think and dare.
Maamuzi magumu sio kile ambacho unamweleza mtu na kisha abaki anakushangaa. Maamuzi magumu ni kile ambacho unakichukulia hatua na kisha wengine wabaki wanakushangaa, na kisha wengine wabaki wanaulizana imewezekanaje, na kisha wengine wabaki wanakuita mwendawazimu, wanakuita umechanganyikiwa. Ni kweli wana haki wa kuita mwendawazimu kwa sababu maamuzi magumu hayachukuliwi na watu wenye fikra za kawaida, hayachukuliwi na watu wenye akili nyepesi, hayachukuliwi na watu ambao hawana malengo. Maamuzi magumu yanachukuliwa na watu ambao wanayaona mambo kwa upana. Maamuzi magumu yanachukuliwa na watu ambao wana maono makubwa. Maamuzi magumu yanachukuliwa na watu ambao wapo tayari kwa lolote kwa ajili ya kufikia kilele cha mafanikio ambacho wanakuwa wamekilenga. Maamuzi magumu ni kitu ambacho kinakuweka tayari. Maamuzi magumu ni falsafa ambayo inajengeka ndani ya mthubutu ili anapokutana na mambo mengi au changamoto nyingi katika safari yako ya kuelekea mafanikio aweze kuwa imara, aweze kuwa mbobezi. Maamuzi magumu yanaweza kuingia kwenye benki akaunti yako na kisha yakaacha sifuri sifuri. Maamuzi magumu yanaweza kuingia kwenye ndoa yako na kisha yakasababisha mfarakano. Maamuzi magumu yanaweza akajenga ukuta katika mahusiano yako kwa ajili ya kufarakanisha wewe na mpenzi wako, wewe na jamii yako, wewe na ndugu zako. Maamuzi magumu sio kwa ajili ya kuacha na majuto. Maamuzi magumu ni kwa ajili ya kuacha na vitu vitatu: aidha uzoefu, aidha ukomavu au mafanikio. Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.